Kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo moja au mawili tu niseme. Mungu ametenda miujiza kwenye maisha yangu. Juzi mume wangu amepata kazi, alikuwa akinisisitiza sana, "Anto, niombee, niombee," lakini namshukuru Mungu amepata kazi, kazi ambayo haina stress, haina shida, haina kupauka uso, haina kufanya, haina stress yoyote. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Amepata kazi, hana leseni lakini amepata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Lingine napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba ya siku ile kabla wageni hawajaja, baba alisema mpendeze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikasema Mungu, mimi mbona sina hela sasa nitapendeza nini? Maana mimi nikawa nafikiria tu kupendeza ni kuvaa nguo nzuri jamani, uongo dhambi. Maana ukivaa nguo yoyote kesho ukija hivyo hivyo hujapendeza. Kupendeza ni kutokelezea. Sasa mimi nikasema Mungu, mimi sina hela, mimi nitavaa nguo nzuri nitaitoa wapi? Mbona nguo zangu zote zote nimemaliza kanisani? Lakini kumbe Mungu aliniandalia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na siku nafika nyumbani nashangaa nimetumiwa hela kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunakaa dakika mbili tatu, kuna mbaba alimdhulumuki mume wangu pikipiki, kamtumia hela. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nikajikuta napata nguo ya sikukuu, sikukuu. Mungu huyu. Mungu mwacheni, ila